Palikucha na hali ya hewa fulani hivi ya mvua mvua hapa katika mkoa huu wa Tanga. Tukajua pengine hali ya hewa itaendelea hivyo mpaka wakati ambao tutashindwa kushuhudia boli likitembea katika dimba la CCM Mkwakwani. Lakini wakati huu unavyozungumza nawe ni saa 6 za mchana, hali ya hewa ndo kama hivi unavyoshuhudia, kijua kimeturudisha kwenye hali ya kawaida. Joto la mkoa wa Tanga likianikizwa na mionzi ya jua linaendelea kusimamia ukucha namna hii. Ayoma TV kama kawaida tunakuletea kila kile ambacho kinajiri kutokea hapa Mkwakwani Tanga. Kama unavyoshuhudia, mzee wa saluti MP Generali yuko hapa. Yeye ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Amekuja hapa kushuhudia tanange ambalo linakwenda kutokea hii leo katika uwanja wa CCM Mkwakwani. Tuzungumze na mwamba mzee wa saluti wa wekundu wa Msimbazi Simba, atuambie namna ambavyo wamejiandaa hii leo kwenda kushuhudia mbungi dhidi ya Coastal Union kwa siku hii ya leo. Mwenzangu ni Jafet wa Mipango, mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Bana shwari? Mambo mazuri?
Safi kabisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema.
Kama kawaida. Nilikuwa nakuona mwanangu unapokea wanao wanakupokea kwa saluti za kutosha.
Yeah, of course. Of course.
Unajisikiaje mwanangu?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Tanga si nyumbani ila nimepokelewa kama nyumbani. Kwa hiyo nafurahi sana na nina shauku kubwa sana na kile kitu tulichokifata insha Allah tutafanikisha.
Kwa namna ambavyo mmeingia kwenye mchezo huu dhidi ya Coastal Union. Kila mtu anaweza kuizungumza kivyake kwamba ni mechi ngumu, wengine watasema Coastal wako katika kipindi fulani hivi ambacho inaweza kuwa mechi rahisi kwa Simba. Wewe toka umetoka Dar es Salaam mpaka hapa unaiona mechi ya namna gani?
In football matter hakuna kitu chepesi. Hakuna, yani katika mpira tunasema never say never in football matter. Yani kila nani mechi inakuwa ni ngumu. Mfano kama ninaweza nikakwambia mechi inavyokuwa ni ngumu ni kwa mfano naruka kidogo tunaelekea majuu. Kuna game moja walicheza Barcelona na AS Roma. Game ya kwanza Barcelona alishinda goli 3-1 ya home. Kwa hiyo ikabidi away Barcelona acheze away, ina maana watu walisema kwamba hii imefanya nini?
Imeisha hiyo. AS Roma anaondoka.
Imeisha. AS Roma anaondoka, lakini AS Roma akapata bao la kwanza, akapata bao la pili. Sasa ikawa inabidi apate goli la tatu
Ili amuondoe Barcelona.
dakika za mwisho kabisa. Yani ndio maana nakwambia katika timu usidharau kabisa matokeo. Yani usidharau timu hii ipo vipi. Dakika za mwisho kuna mtangazaji anaitwa Peter Drury.
Namkubali sana.
Na mimi mwenyewe ni moja kati ya yani kwa dunia nzima ulimwengu Peter Drury namba 1. Kwa TZ ndo Baraka Hudson Mpenja. Kwa hiyo Peter Drury goli lilifungwa kwenye dakika 89 na mchezaji mmoja anaitwa Manolas. Ilipigwa faulo, Manolas akapiga kichwa, alafu Peter Drury akasema Manolas, Roma have risen from their ruins. Manolas, the great god in Rome, unthinkable unfold before our eyes.
Unthinkable.
Yani unthinkable before our eyes. Yani unfold before our eyes. Yani unfold ni kitu kama umefumba macho, unfold ni kufungua. Kwa hiyo yani ni kufumba na kufumbua, huwezi amini. Afu mwishoni akamaliza this was not meant to happen, this could not happen, alafu akamalizia this is happening. Ndio sana waga napendaga sana kupitia hapa kwamba akasema hii isingewezekana, hii imewezekana, na sasa hii imewezekana jumla jumla. Kwa hiyo mfano huo mdogo unakuonyesha kwamba usidharau mechi. Mfano tulikuwa tulishasema kwamba ile mechi imeisha kulingana na ukubwa wa Barcelona, jinsi walivyokuwa na kikosi kile, goli 3, unaona hivi kweli hawa watafunga goli 3, lakini mpira ndio mpira. Kwa nini nasema hivyo? Naileta kwenye situation ya mpira wetu. Tunasema katika mpira usidharau timu, kwa sababu yule ambaye anayedharauliwa hizi timu huwa tunasema ni maiti kang'ang'ania sanda. Tumeangalia watani, tunaangalia EF timu inajikokota yenye.
Inajikongoja hiyo.
Sasa kwa hiyo kama timu inavyojikongoja hivi inapokutana na timu ambayo ni giant, na wenyewe wanasema mbona kama tunadharaulika, twende tukafanye jambo.
Mzee Saluti, hapana shaka namna ambavyo mnahitaji kusimama kwenye kilele cha msimamo pale juu, sababu kama mtashinda mtapata sare, nafikiri mtafikisha alama 32 ambazo kwa uwiano wa magoli ya kufunga na kufungwa mtakwenda kileleni pale.
Yes.
Mnahitaji zaidi pale juu kuliko maelezo.
Cha umuhimu zaidi, mara ya kwanza tulikuwa tumevaa makoti, baridi ikawa kali, makoti na shangaa watu wakatupokonya.
Sasa tunataka turudishe yale makoti yetu. Ndio maana sasa hivi baada ya mtani kudondosha tu ari ya mashabiki ambao wale ambao walikuwa kama wameshakata tamaa. Mimi sio mtu mmoja ambao ninayokata tamaa. Hapana, mimi sio mmoja wapo. Lakini sasa hivi tumeona asilimia kubwa watu wameshahamasika, morali imeshakuwa ya hali ya juu, na baadhi ya wachezaji wetu wale waliokuwa wana adhabu, waliokuwa majeruhi, Augustine Okra Kibelenge leo yupo, Mohamed Hussein baada ya rapsha rapsha siku mbili tatu kuwa mbovu, sasa hivi leo yupo. Kwa hiyo in short, mpira utakuwa ni mzuri kutokana na timu ya Coast. Unajua timu zinavocheza kwa kutembea, na pale Simba ndio uwaga inatuliza boli lake na unaona ule mfumo wa boli litembee. Lakini ukikutana na timu kama Prison, mpira ukianza tu timu nzima inarudi nyuma. Hapo unakuwa huoni mpira. Sasa unakuwa na timu za hivyo ni ngumu sana kwa Simba zile ambazo zinazokaa nyuma. Lakini kwa Coast sio timu ambayo inayokaa nyuma. Tunaona yani unakuta hata anafungwa lakini unaona ana free.
Tumalizie na hili. Ni swali ambalo huwa nawauliza sana watu wengi, namna ambavyo mnafili kumrejesha nyumbani Juma Ramadhani Mgunda akiwa mpinzani wa ndugu zake wa karibu, watu aliowazoea, mazingira ambayo amezoea kuyaishi. Leo anarejea kama mpinzani wa dakika 90 uwanjani. Mnafili namna gani?
Kwanza ni moja imekuwa ni fursa kwetu kwa sababu kijeshini jeshini tunasema atatuibia lonja. Lonja asilimia wengi wanakuwa hawajui maana ya lonja. Kwa wale waliopita polisi jeshini jeshini, JKT nini, kuibia lonja ni kwamba mtu aliyokuwa sehemu ile alafu anakuibia mbinu, anageza ile mbinu. Kwa hiyo na imani imekuwa ni unafuu kwetu kwa sababu ametoka kule, hata kuna mbinu fulani atazitumia, ijapokuwa asilimia wachezaji wengi aliokuwa wanawatumia kipindi cha nyuma wengi hawapo, yani takriban wachezaji 9, ni almost kikosi kizima hicho. Kwa hiyo naweza nikasema itakuwa ni game moja nzuri sana kulingana na kocha ambayo aliyokuwa timu ambayo tunacheza nayo ndio ipo kwetu. Kwa hiyo anajua, yani nyumba yako mwenyewe huwezi ukakosa kujua kona na vichochoro vya nyumba. Kwa hiyo atatupitisha pita hapa, pita hapa, pita hapa ili ufikie pale.
Bwana Jenerali, nikushukuru sana mwanangu MZEE wa SALUTE.
Basi shukrani sana, na baadaye tuonane tuelezane jinsi boli linavyotembea. Shukrani sana.